Sasa Mama Angela, mwarobaini tunaupata wapi? Manake kuanzia miaka fulani watoto wote wanapelekwa wanapelekwa wanapelekwa. Sasa hii kizazi hiki kitu kinaenda kinakuwa ndio ambacho kinaenda kupoteza sasa mapenzi na wazazi wao. Tufanyeje? Watoto wasiende boarding, watoto waende kwenda na kurudi. Manake watu wana hela zao, wanataka watoto wao waende sehemu wakasome, lakini ndio tunapoteza mapenzi na watoto kwa sababu tunatumia muda mwingi wa kuwasomesha. Wanapopata manufaa hawatukumbuki kwa sababu mapenzi yale hakuna. Tunafanyaje?
Ninajua kwamba wizara ipo inayohusika na masuala haya ya maendeleo ya jamii na vitu kama hivi, lakini na maafisa ustawi wa jamii wachukue nafasi zao, kwa sababu unawakuta maafisa ustawi wa jamii wako kwenye shughuli nyingine, lakini katika kuhamasisha hamasisha vitu kama hivi, kwa kusema kweli, wao ndio wanapaswa kuongoza. Ila sisi wanawake ndio waanzishaji wa kila jambo, kwa sababu familia zinatuhusu zaidi. Sisemi kama wanaume hawahusiki na familia, lakini familia zinatuhusu zaidi, kwa sababu sisi ndio chanzo cha mabadiliko ya familia. Mtoto anafundishwa jambo la kwanza na mama, kila kitu. Mwamkie mama, mwamkie baba, mwamkie bibi, anafundishwa kila kitu, anajua huyu ni bibi, huyu ni nani ni nani. Mwamkie, kwa nini usimwamkie? Baba hawezi kukaa saa zote akawa anamwelekeza mtoto vitu kama hivi. Lakini mama anakuwa ni mlezi wa kwanza, ni mwalimu wa kwanza wa nyumbani. Ni yule anayemwonyesha mtoto upendo katika nafasi ya mwanzoni kabisa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.